Lissu anachofanya pale ni comedian. Ile ni comedian. Kwa sababu kilichompeleka pale ni kauli yake ya kutaka kukinukisha siku ya uchaguzi mkuu, ambayo ndio hii trend mnaiona inatoka Ubelgiji kupitia mwanzo. Niliwaambia kina Joseph Steven hapa, niliwaambia kina David McAllister, niliwaambia hao akina Mange Kimambi, lakini kuna hiki kidango kinajiuza Japani. Hiyo yote hiyo ni platform ambayo ilitengenezwa kuhakikisha kwamba wanakinukisha kwenye uchaguzi mkuu. Leo unaniambia rais shahidi wa nini? Wakati wewe ndio ulisema unataka kukinukisha mbele ya Watanzania wote. Wewe ndio ulisema unataka kuwaua Watanzania. Wewe ndio ulisema unataka Watanzania waingie barabarani. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vikakuchukua kukuhifadhi. Rais anahusikaje kwenye mambo yako ya kukinukisha? Waziri mkuu anahusikaje kwenye mambo yako ya kutaka kuua Watanzania? Makamu wa rais anahusikaje kwenye mambo yako ya kutaka kuharibu nchi yetu? Sijui spika wa bunge anahusikaje kwenye kutaka kuharibu uchumi wa nchi yetu? Leo sisi, ngoja niwaambie ndugu yangu, unaona uchumi unavyoenda hivi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho, na ndio maana mtu yeyote anataka kugusia kuhusu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunamuona ni adui namba moja. Leo Watanzania tunaishi kwa amani, Mwenyezi Mungu tu aendelee tu, tukipata ajali sawa, magonjwa yakija sawa, lakini sisi tunataka tufe hivyo vifo vya kawaida ambavyo Mwenyezi Mungu amevipanga, sio vifo vya kuja kuletewa na wahuni wachache. Lissu amesema mbele yenu anataka kukinukisha, anataka kuwatia adabu viongozi, anataka taifa letu lipigane. Maana yake tupigane tuuawe. Yeye sasa, yeye Tundu Antiphas Lissu, mtoto wake wa kwanza Agostino yuko Marekani. Nani Bulale Edward Lissu yuko Marekani. Mke wake Alicia Magabe yuko Ubelgiji amefichwa. Dereva wake ambaye ni mtu wake wa karibu alishuhudia ajali ya Area B ilivyotengenezwa, amefichwa Ubelgiji. Ndugu zake sisi hatuwajui. Maana yake huyu mtu alisema anataka kutuua, vyombo vya ulinzi na usalama vikachukua maamuzi magumu ya kumhifadhi huyu mtu. Leo anasema anataka mashahidi gani? Shahidi niko mimi, kama wanashindwa kutoa wao waniite mimi. Si nimesikiliza ile clip, anasema anataka kukinukisha kuua watoto wangu mimi.
Shahidi uwe wewe.
Hata mimi wanipeleke, kwa nini wafiche ushahidi? Tundu Lissu ushahidi hata mimi naweza nikaenda, kwa sababu alisema anataka kutuua Watanzania na vyombo vya ulinzi na usalama vimechukua hatua, na ndio hii trend inatakiwa iende. Kibaka yeyote anataka kulichafua taifa letu asijifiche kwenye mgongo wa siasa. Sasa Lissu analeta comedy kwenye sheria, analeta comedy kwenye sheria, na ndio maana unaona vibaka wake mtandaoni wanasema wao mwanasheria nguli amepelekwa na yule mwanasheria wa serikali, wakili wa serikali yule anaitwa Gatuga sijui. Yule jamaa ni very, yani anaongea taratibu, lakini unaona hii sheria imejaa kichwani. Sasa huyu mbabaishaji huyu mtu ambaye hajui sheria huyu, yeye anasema rais anahusikaje kukinukisha chako hicho? Serikali ya Tanzania imeangalia hizi kauli, hizi kauli, hizi kauli zinaanzia wapi, zinaenda wapi? Hizi kauli zimechafua nchi za wenzetu. Hizi kauli zimeharibu miradi ya wenzetu. Hizi kauli zimeharibu nchi za wenzetu. Watu wameuana, watu wamezikana, ni makaburi tu. Eti kisa watu wanataka madaraka. Sasa hii kauli ya kupindukisha ndio maana wamechukua hatua stahiki za kumhifadhi na kesi inaendelea. Na nawaambia mimi ningeomba vyombo vya ulinzi na usalama na mahakama ziendelee kumhifadhi kwa sababu huyu mtu ameshawahi kuwa rais wa TLS, chama cha wanasheria. Kumbe huyu mtu amekuwa rais wa TLS fyatu. Ujue ngoja nikwambie. Yaani TLS lazima tuiangalie hii TLS. Kwa sababu haiwezekani TLS inachagua rais fyatu.
Tundu Lissu
Tundu Lissu ni fyatu. Tundu Lissu ni fyatu. Kama hujui, mimi nakwambia ukweli. Mimi nimekaa na Tundu Lissu miaka 13. Tumekaa pale. Chama kile kwa mara ya kwanza kimepata viongozi wakubwa wawili fyatu.
ambao ni
Tundu Antiphas Lissu, mwenyekiti wa taifa fyatu,
viongozi fyatu.
kiongozi fyatu, na makamu wake John Heche fyatu. Na kidogo unajua alikuwa anaenda kukosea, katibu mkuu naye angekuwa fyatu, Godbless Lema. Yaani angekuwa chama cha siasa ambacho kimetengeneza ufuasi Kimejitengeneza vizuri sana. Tulikitengeneza sisi kile chama Chadema tumekitengeneza sisi.
Chadema.
Kimekuwa na viongozi wakubwa mafyatu. Sasa leo ngoja nikwambieni, huyu mtu unamuona ana akili timamu. Rais anahusikaje kwenye kulipua nchi? Anahusikaje kukinukisha?
Mashahidi wake hao.
Shahidi wa nini? Rais anaenda kusemaje kuhusu kukinukisha? Anajua, ngoja nikwambie. Ujue ukishajua Bato hawezi kwenda pale milele. Yaani ukishagundua tu kwamba sheria na taratibu zinamkataza Bato kufika kwenye mti ule pale, sheria na taratibu au mila zake hazimruhusu. Wewe mimi nikitaka sasa kukuweza wewe Bato, nasema Bato nenda pale. Sasa unajua utaenda. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ambayo hayawezekaniki. Kwa hiyo Lissu anatengeneza mazingira ambayo hayawezekaniki, na ndio maana anakuambia ili wamfurahie tu watu mtandaoni, Mwamba amesema, mwanasheria nguli amesema. Haya ni mambo ya kijinga ambayo yalitengenezwa. Ujue mimi wakati niko kile chama, haya mambo unaona Dr. Slaa ameandika, na Dr. Slaa alikuwa hataki upuuzi kama huu, na ndio maana unaona na yeye amerudi nyuma, kwa sababu haiwezekani wewe umesema unataka kukinukisha, alafu unaniambia shahidi ni rais, ambaye unajua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hahitaji rais kutoa ushahidi wala kwenda kushtakiwa, unajua. Kwa hiyo huyu jamaa anatengeneza mazingira fulani ambayo wanajua kabisa rais hawezi kwenda kule mahakamani kutoa ushahidi. Anatengeneza mazingira kwamba ionekane ameweza kushinda hiyo vita. Kwa sababu anajua kuna uelewa wa Tanzania wengine wana akili kama zao, za kifyatu fyatu, kwa sababu wao baada ya kuingia madarakani wametengeneza vijana mafyatu fyatu. Kuna mwenyekiti wa vijana fyatu, viongozi wao mafyatu fyatu hivi. Lakini kiuhalisia ni kweli ni kwamba yeye ndiye amesema mbele ya public kwamba anataka kukinukisha. Na wakati anazungumza hayo Watanzania walishika kichwa, aya, yaani jamaa anataka kutuua tena. Huyu jamaa amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Ujue Freeman mwenyekiti mstaafu yule, pamoja na mambo yake ya yeye alitaka umo mtu malizane humo ndani, takuja kuonyesha mambo yake ya nchi yetu. Lakini huyu jamaa Lissu ameingia mkataba na shetani, ameingia mkataba na wazungu nje ya nchi na shetani, ameingia mkataba na shetani Tundu Antiphas Lissu kuhakikisha nchi hii inapigana kwa gharama zozote.
Lissu ameingia mkataba na shetani.
Tundu Lissu ameingia mkataba na shetani, na ndio maana wakati anaenda kuingia mkataba na shetani, kwanza alihamisha familia zake, familia yake yote haipo nchini. Kwa hiyo ndio maana hata zile risasi za Dodoma zile Area B haijulikani nani aliyempiga zile risasi, na ndio maana yule dereva ambaye anatakiwa atoe ushahidi tu, aambie polisi tulipofika kona fulani tukapigwa risasi nini na nini, amefichwa kwa sababu Lissu anajua yule dereva anajua nini kilichompiga risasi. Aidha ni LIT, kampuni ya LIT aliyodhulumu ile law environmental sijui nini ya miaka ya 90. Unajua Tundu Lissu ndio kijana pekee alijenga gorofa mwaka 90. Ukifika pale Tegeta pale unaona kuna gorofa ile ndio la kwake, miaka ya 90 lile gorofa, angalia, ni gorofa ambalo hata leo lina reflect magorofa. Miaka ya 90 anajenga gorofa, ni gorofa lake ndio nyumbani kwake miaka ya, yani yule Lissu yule aliwadhulumu wenzake waaliti wale walikuwa na kampuni ya sheria.
Kwa ni la kwake mpaka leo.
Sasa wewe huwezi jua, ndio maana serikali inakuambia hivi, lazima tuelewe nani amekupiga risasi. Je, kama wamekupiga wenzako? Ile nchi hii mtu anaweza kutokea tu akafanya tukio. Ila sasa leo ukionekana ni Chadema, basi kuna kengine kabinti fulani huko Dodoma huko sijui Tanga sijui wapi, kamegombana tu na mume wake amekapiga eti kanasema kametekwa. Mwingine sijui kaiba, polisi wamemkamata kabinti fulani nako sijui kanajiita binti Lissu, kameiba kezi, katapeli, kametapeli watu. Polisi wamekakamata eti kanasema kamekamatwa na kwa sababu ya Chadema. Kwa sasa hivi wale viongozi wa Chadema ukimkamata sasa hivi wametengenezewa hivyo, inaonekana nimekamatwa kwa sababu ya siasa. Lakini in reality kuna mambo yanaweza kufanyika humu mtaani, vijiji vile vijamaa vinaiba, vinasingizia, vinajivika koti la upinzani, koti la Chadema, na kwa sababu wametengeneza watu wengi mitandaoni, basi yeye wanatetewa hey, free free free, uongo mtupu. Na ndio maana mimi nikasema mwanzo kabisa, kama na kumbukumbu nzuri, nilisema kauli ya kukinukisha ya Tundu Lissu Lazima ashikishwe adabu. Kwa sababu gani? Ujue ndugu yangu, Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka 4R. 4R akasema tuwe na 4R tutembee nazo. Mpinzani anapotaka kuonana na rais aje Ikulu, tutazungumza. Mpinzani anataka kuzungumza na mimi aje Ikulu, tutazungumza. Kwa hiyo akaweka mazingira ambayo wapinzani wote wenzetu wakaona tumewekewa 4R hizi, hatutafanikiwa kwenda kwa sababu tunahitaji hela za wazungu, tunahitaji kuingia mkataba na shetani, na tumeingia mkataba na shetani. Lazima tuhakikishe tunakiuka matakwa ya 4R. Na ndio maana akaanza kutukana ghafla tu, mtu aliyekuwa anaisifia serikali, anasifia serikali ya Samia, akaanza kukengeuka. Wazungu walimpigia simu wakamwambia tumeingia mkataba na wewe, tumekutandika risasi, sasa bado subiri uone. Ndio maana akasema nataka nikinukishe, nataka kuwaua Tanzania. Kwa hiyo hizi kauli hizi ndugu yangu, ngoja jamaa aendelee kukaangwa kule gerezani. Alisema nataka kukinukisha, acheni anuke yeye. Narudia tena, Tundu Antiphas Lissu amemtoa mtoto wake, watoto wake wawili, Edward Bulale Tundu Lissu na Agostino Tundu Lissu na mke wake Alicia Magabe na Rama, wamefichwa nje ya nchi. Akitaka kukinukisha kwa sababu yeye ana passport moja tu, akikinukisha likashindikana, anapanda ndege anaondoka, tofauti na sisi ambao tuna passport. Sasa kwa sababu alitaka kukinukisha, aendelee kunuka yeye. Yuko gereza gani? Ukonga. Aendelee kunuka yeye Ukonga. Na askari magereza hata treatment, badilisheni treatment. Anatakiwa wewe jamaa, mnatakiwa mtreat hashifu. Huyo mtu anataka kutuua sisi, anatakiwa wamtreat tofauti kabisa. Wasicheze na taifa hili. Hili taifa sio la kuchezea hata kidogo ndugu yangu. Tanzania hii tumetoka mbali sisi. Hatuwezi watoto wetu wanakuja kukua wanakuta taifa limechafuka. Alafu mimi baba yao nilikuwepo. Mimi siwezi kuwa mjinga. Mimi siwezi kucheka na watu kama wakina Mange Kimambi, wapuuzi kabisa wale. Wanajiuza nje ya nchi. Siwezi kucheka na malaya mchafu Dangwa, Recho Dangwa. Mimi siwezi kucheka na wakina Heche. Mtu anazungumza kama kara bangi hivi. Makamu mwenyekiti kama amekula bangi. Siwezi kucheka kabisa mimi nakwambia. Eti taifa. Taifa gani? Mnapigania haki gani? Mnataka haki gani? Hao wa Kenya wamefanya mabadiliko ndugu yangu muda gani? Kenya wamefanya mabadiliko muda gani? Kenya wamefanya mabadiliko kuanzia kwa Moi. Wamebadilisha chama tawala wameweka pembeni. Kenya kuna mabadiliko gani? Zaidi ya ujinga. Hamna kitu chochote. Leo tuje tufanye eti mabadiliko yapi? Wanakuja Heche akupe mabadiliko gani? Yeye mwenyewe akili yake tu haina mabadiliko. Tundu Lissu akili yake tu haina mabadiliko. Recho Dangwa akili yake tu haina mabadiliko. Huyo Mange Kimambi akili yake tu haina mabadiliko. Akuletee mabadiliko gani nchi hii? Si watu wanazungumzia mabadiliko gani nchi? Na ndio maana mimi naendelea kuambia na naendelea kuwasisitiza kwamba Oktoba sisi tunaenda kutiki, na kauli ya amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama ameshatoa maelekezo mpaka vijijini. Yaani ametoa maelekezo kwenye wilaya, mkoa, ametoa maelekezo kwenye wilaya, ametoa maelekezo kwenye tarafa, ametoa maelekezo kwenye kata, ametoa maelekezo mitaa na vijijini kote kwa wakuu wa ulinzi na usalama. Wote watachukua hatua, na ndio maana vyombo vyetu vimejipanga. Hakuna sisimizi wataandamana barabarani, la sivyo watashughulikiwa kama wanavyoshughulikiwa vibaka wengine wa kawaida.
Hakuna sisimizi ambaye ataandamana barabarani, watashughulikiwa kama wengine wanavyoshughulikiwa.
Vibaka.